Nyumba leo anatambulishwa na ndio maana
Lakini tumesikia upande wa pili bwana, tayari kuna Miquissone karejea bwana.
bwana sio mjua Miquissone ni nani? Sisi tunazungumzia watu ambao hawajacheza, hawajaonekana kabisa Tanzania hii. Miquissone naweza nikasema kwamba wakati yupo kwa watoto wa Mudi alikuwa chekechea. Akaenda kula kwa darasa la 4. Amefeli darasa la 4, anarudi chekechea. Unaona tofauti huo sasa? Inatakiwa uwe kama akina nani? Akina Mayele. Anatoka hapa, anadondoka, anavuka mikoa yote ya Tanzania, anaenda ugaibuni huko Uarabuni. Hiyo ndio tunaoitaka. Na akienda huko wanampa majina yote. Wanamuita huyu jamaa hatari, wewe kichacha sijui nini, huyu mzee kutetema, huyu jamaa anatisha, huyu jamaa nyoko, huyu yani atakapewa majina yote. Sasa wewe ukimuona mtu mpaka anarudi kwa watoto wa Mudi, huyo biashara imeshaisha. Eh bwana, kwani huyu nani alikuwa anamuita saa dogo? Tu alisema kwamba amemleta simkata umeme, simkata viunzi. Sasa hivi yuko kumbe alikuja kwa njia ya vikoba, muuliza sasa hivi kama yupo huyo, kashatimka kwao.
Unazungumziaje usajili wa Onana pale Simba?
Eh?
Wamesema Simba wenyewe wamesema Onana ni mtu mbaya.
Kwanza unapozungumzia Onana, Onana ina maana gani kwanza? Onana, ona walipokuwa wazembe kwa kuchajili wachezaji wabovu wabovu. Hii ndio maana yake. Sasa Onana maana yake kirefu chake. Kirefu chake ni nini? Kirefu chake. Onana, kirefu chake. Ona.
Manchester United wamemsajili golikipa anaitwa Onana. Simba amesajili kiungo mshambuliaji anaitwa Onana.
Mimi juzi juzi nimeenda Dodoma kule. Nimekuta kina Onana wapo kidao Dodoma kule. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani? Mtu anajua ana jina jepesi kama mgogo. Kuna mchezaji anaitwa Sikudu Mbappe. Hebu mtafute bibi atamke Onana, alafu mtafute bibi huyo huyo atamke Sikudu kama ataweza. Hawezi. Lazima mtu ukimwona mtu ana jina gumu, basi hata kwenye uchezaji jamani hatari. Kwa ndio maana nimesemaje? Acha tukawatambulisha kina Mbappe ndani, alafu tukutane msimu mpya wa 2023-24 tuone nani bingwa. Wale wametoka kuzurura Uturuki, mimi nipo Dar es Salaam nimetulia, ndio maana niko na silaha ya kuyenye mayai ya kufa mtu. Tukutane Mkwakwani Tanga. Wazungu walishasema not street not surrender, hakuna kusandana kule. Twende tukaonyeshane kazi.
Utawapa risasi.
Nimekwambia namna hii.
Wapia. Kazi imeisha hiyo.
Na huo mtu nakwambia tukutane msimu ujao.
Bwana, shukrani sana Mashauri.
Itajulikana nani mzurulaji na nani ni mtetezi wa nchi. Wao mimi nitakuwa bingwa mtetezi, yeye atakuwa ndo kwanza atakuwa anataka ubingwa. Nimekwambia njoo muone Messi ndani huku. Oh.
Haya bwana. Imeisha hiyo.
Na mtazamaji wa Sportika Online TV, hiyo ndio vibe ya wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, wakiwa wanaendelea kuwasha moto.
Napata mipira na ikalia, sio kukalia mpira ndo zetu.
Eh bana, mtani wako amekuja kwenye shughuli yenu. Wenyewe wanasema shughuli ya mtani au ya jirani sio mpaka ualikwe, lakini mtani wako kaja na kaja kushia na nyinyi kwenye siku yenu ya kilele cha wiki ya mwananchi. Unazungumziaje uwepo wa shabiki wa Simba?
Yaani kwa mimi huyu ni mtani wangu. Na mimi najua kabisa ana enjoy sana akiangalia Yanga. Mimi nachokijua hicho. Ana enjoy sana. Na mimi namkaribisha na yale uliokuwa unayaona kipindi hapo cha nani? Cha kombe la nani shirikisho. Uliokuwa unayaona yale. Mwarabu anakuja anachezea anaondoka, yale unayaona leo. Kaka, sisi mziki wa mwaka huu, ngoja tu nikwambie, mziki wa mwaka huu kaka, ukipata sare tunakupa vikombe vyetu. Yaani ukipata sare vikombe vyetu tunakugea.
Eh bana, huyu mbona kama kakuelemea?
Hawezi kunielemea kwa sababu kwanza nikimpa tu marejeo.
Huyo anastahili hata tuzo.
Kibdi, yani Simba ya sasa hivi kaka. Yani huyo Kibu Denis sasa hivi hapati namba. Yani bwana naonea huruma watu. Maana Kibu D peke yake nchi hii amewatikisa. Sasa angalia leo Konde Boy huyo mtoto karudi kutoka National Al Ahly, yani alikuwa ugaribuni. Afu kashakula madini, afu kashavaa medali ile ya kafu. Bwana baba, sio nisemaje mimi? Maana msimu huu, yani hiyo safari ya Tanga hii natamani hata wajitoe tu, kwa sababu kitakachoenda kutokea wewe yani imagine wewe una Fabrice Ngoma pale katikati pale. Sio katikati pale unakutana na mtu anaitwa Ngoma. Alafu ukipiga winga una winga kama mbili, unaonana, una Akramo, una Miquissone. Hapo Kibu haijulikani yuko wapi kaka.
Kwanza nitake radhi. Ngoja kwanza nitake radhi. Uniambia mimi safari ya Tanga nijitoe. Yeye ndo kaisababisha hadi sasa hivi imekuwa tena ngao ya jamii, tunacheza kama ligi. Watu tumechoka ujue. Sasa tumefanya kazi kubwa, wenzetu wamekaa tu mtaani.
Sasa huyu kaisababisha vipi?
Sasa si ndio apate nafasi ya kucheza, angepataje? Kanuni ya ile michuano unacheza Bingwa wa nani? Wa ligi na bingwa ile pale Azam Federation.
Sasa bingwa ni wewe.
Umeelewa? Ngoja basi.
Bingwa ni wewe.
Bingwa ni mimi. Kote kote. Lakini kule kuna mtu nilicheza naye finali.
Nani?
Azam, wewe umecheza finali gani bwana? Mbona nataka kuchukua wewe? Kuna finali gani umecheza?
Bwana, huyu bwana kaja kumwaga Jonas Jonas.
Ndio.
Huyu kaja kumwaga.
Antaje finali moja aliyocheza.
Hana hata moja.
Basi siongei naye.
Hana huyo.
Hastahili kuongea naye.